Hao ambao watakaotolewa kwenye hiyo adhabu ni wakina nani ambao wataingizwa humo, na wanaostahili kuunguzwa humo au kukaa humo ni wakina nani? Hebu Kiswahili niweke vizuri ya maandiko haya.
Mpe mic. Msomaji wache tu. Kauliza swali, kajenga swali, anauliza watakaotolewa humo pembezoni, sio jahannam gani? Pembezoni pale na wengine wataachwa wamepiga magoti hapo. Watakaotolewa motoni pale kando ya moto ni kina nani? Na watakaoingizwa humo motoni ni kina nani? Msomaji, wanaenda motoni.
Mwalimu,
Kuwa kinaanza kutukaribia.
msijifanyie shaka
Yaani akija Bwana Yesu, si kwamba kiama tayari, akishuka tu leo kiama kiko karibu, kinaanza kutukaribia. Mtume Muhammad anaambiwa na malaika, waambie hao watu wasikifanyie shaka.
na nifuateni.
Mpe maiki, tumfuate nani?
Anasema na nifuateni
Nani huyo afatwe?
Yesu.
Hii namna kazi.
Kwa nini sababu mwalimu? Mwalimu, kwa nini sema hivyo?
Islam takbir.
Hapa hakuna amesema nani nifuateni, inasema nifuateni.
Wewe fanya hivi Peter.
Ndio mwalimu.
Unajua Peter, wewe ukisilimu, mimi nataka nikufanye muadhini pale, utakuwa muadhini ule msikiti pale.
Wazini si tatizo.
Muadhini, Allahu Akbar, Allahu, una sauti nzuri.
Mwalimu, wazini.
Alafu nitakupa, unasubiri kwanza. Ngoja nitakupa jina gani? Ukisilimu.
Unipe jina gani?
Nitakupa jina gani wewe ukisilimu?
Kwa sababu gani mwalimu sitaki unisilimu? Nipe andiko mwalimu, ili mwalimu nisilimu, ili nisilimu.
Subiri kwanza.
Nipe andiko Mtume Muhammad ambaye nyinyi mnamwamini ametenda matendo mema, amefanya vitu vizuri, yuko peponi. Qur'ani iwe Muislamu sasa hivi wala si mbali.
Ampe huyo.
Andiko tu Muhammad yuko peponi.
Wewe unajua tabu yako wewe umekosa kutoa ushahidi dini yako. Sasa unaanza kuhanyahanya. Sawa sawa na mfamaji aache kutapatapa. Hata akiona povu anashika. Sasa umeenda huko wewe dini yako hujasema dini gani? Kwa sababu unajua wewe huna dini. Sasa leo swali, nipe andiko Muhammad yuko peponi. Sasa kisha peponi ndio utamfuata.
Aisha peponi, nitamwamini kwamba ndiyo na nitamfuata.
Ampe huyo. Mpe huyo. Mpe huyo. 38:61 Qur'an.
38 68
38:61.
61. Bismillahi rahmani rahim.
Ndio.
Waseme waliokuja nyuma,
Waseme waliokuja nyuma, e Mola wetu,
Mola wetu, waliotusababishia haya
waliotusababishia mambo haya mabaya,
wazidishia adhabu mara mbili,
waliofanya mabaya duniani watafika mbele ya Mwenyezi Mungu wakawa wanalalamika kwamba wanashtaki mbele ya Mungu, e Mola wetu, waliotusababishia madhambi haya basi wazidishie adhabu mara nyingi. Wapi?
Mara nyingi huko motoni.
Mara nyingi huko motoni.
Kisha wale wabaya wakishakuwa huko motoni,
Kisha wale wabaya, mpe maiki kwanza, twende polepole. Wabaya wako wapi? Hatujajua ni kina nani hao wabaya. Wako wapi?
Kwa mujibu wa Qur'ani wako motoni.
Wabaya wako wapi? Mpe maiki. Qur'an nasema wabaya ndio wanapelekwa motoni. Ukiwa Muislamu kama utakuwa ni mbaya unaenda motoni. Ukiwa si Muislamu kama utakuwa ni mbaya, ukifanya makosa duniani unapelekwa motoni. Uislamu ni dini ya amani, sio dini ya kufanya mabaya mabaya. Ukimwona Muislamu anafanya mabaya ujue ni nafsi yake ndio imempelekea kufanya huo ubaya, lakini si Uislamu. Uislamu haufundishi ubaya. Nasikiliza, Mungu anasema kumwambia Nabii Muhammad, wale wabaya wakishakuwa huko motoni,
wabaya watasema,
huko motoni wale wabaya watasema, imekuwaje sisi wabaya?
imekuwaje, imekuwaje, mbona hatuoni wale watu waliokuwa wakiwahesabia tukiwahesabia katika waovu kwa kumfuata Muhammad?
Mpe maiki, nataka hapo kama amesikia vizuri. Wale wabaya kule motoni wanaulizana katika moto, wanaangaliana, kisha wanaulizana, wako wapi wale watu ambao tulikuwa tukiwahesabu kuwa ni watu waovu kwa kumfuata nani?
Muhammad
Kwa hiyo wale watu ambao walikuwa wanamfuata Muhammad, wale watu wabaya kule motoni hawaoni watu wafuasi wa nani?
wa Muhammad.
Kwa hiyo wafuasi wa Muhammad hawako wapi?
Kwa maandiko ya Qur'ani, kwa maandiko ya Qur'ani, kwa watu wanaofuata Muhammad hawako motoni.
Takbir!
Sasa mwalimu, swali ni hili. Tulia mwalimu, swali ni hili mwalimu. Umetoa andiko zuri kwamba wanaofuata Muhammad Hawako wapi? Motoni. Sasa swali, Muhammad mwenyewe, je, maneno anasema mwalimu haya ametoka kwenye Qur'ani ni ya kweli? 46:9.
Unarudi huko huko kwa juzi. Twende. Twende.
46:9. Aya
Wewe ngoja nitakuletea kiboko yako sasa hivi hapa. Kutoka Murang'a. Si ni Murang'a Nyeri.
kutoka Nyeri. 46:9.
Rafiki yake, ndugu yake.
Sema, mimi si kiroja mpya katika mitume,
Sema mimi si kiroja mpya katika mitume.
wala sijui nitakavyofanywa mimi wala mtakavyofanywa nyinyi.
Ndio.
Sifuati ile aliyofunuliwa kwangu, na sikuamia lolote ila ni mwonyaji tu ninayedhihirisha kila ninalohitajia.
Ndio. Ampe mic. Hoja yako kwa hiyo haya.
Muhammad anasema kwamba yeye si kiloja mpya wala hajui atakavyofanywa
Kwa hivyo
siku ya ngapi, yaani hajui atakavyofanywa.
ndio.
Alafu pia anaogopea wewe Muhammad na Waislamu wote ulimwengu mzima, na nyinyi sijui mtakavyofanywa.
Hiyo ni sura ya ngapi?
Mwalimu, hujasikia sura gani mwalimu?
Wewe nataka urudie mwenyewe.
Tulia, tulia mwalimu, tulia mwalimu, tulia mwalimu.
Ngoja, nataka urudie sura ya ngapi?
Nakusaidia. Tumalize swali mwalimu. Tumalize swali. 46:9.
9. Kwa hiyo umeanza
Anza tena mwalimu, anza tena kusoma.
49, 46, 9. Ishasomwa, tumeelewa kwamba Muhammad anasema hajui atakavyo wala wale ambao
Fanywa nyinyi hapo, wewe sasa mimi hapa.
wewe ndio unasema.
Ulinipandia kwamba Muhammad hayuko huku.
Hebu mpe maiki huyu.
Yuko peponi nampa baba.
Mpe maiki. Sasa ni Qur'an inasoma kama Biblia. Haisomi kama Biblia. Ni kina nani hao walikuwa mtume anaongea nao mpaka akawaambia hayo maneno? Wewe umeanza 9, mimi naanza 6. Anza 6 shuka mpaka 9.
Inasema hivi, inasema, na wapotevu wakubwa ni nani
Na wapotevu wakubwa ni nani?
kuliko wale wanawaomba asiyekuwa Mwenyezi Mungu?
Jamani, mnasikia maneno hayo? Wapotevu wakubwa ni nani kuliko wale wanaowaomba asiyekuwa Mwenyezi Mungu? Kuna watu wanamuomba asiyekuwa Mungu. Kuna leo hata nchini kwetu Kenya, bwana mmoja ashakufa sasa hivi, alikuwa anaabudiwa, anajiita Yehova Wanyoni. Huko ni Western, kunaitwaje kule? Mount Elgon. Mumias huko, yule bwana Mbaluya yule ametangaza kuwa yeye ni Mungu. Tulikwenda tukamtembelea yule bwana. Tena akasema yeye ni Mungu na ana wafuasi 3044. Anaitwa Yehova Wanyoni. Sasa yuko mbele za haki, anakula mkongoto. Sema yeye ni Mungu. Na kuna wengine tena wako hapa hapa duniani leo wanamwabudu Yesu. Anastahili oh Yesu, anastahili kuabudiwa, anastahili Bwana wa mabwana. Tena wanacheza kwa madaido kabisa. Anastahili kuabudiwa, anastahili oh Yesu, kutembea na Yesu. Mimi napenda kutembea na Yesu, kweli napenda kutembea na Yesu. Mimi napenda kutembea na Yesu, kweli napenda. Namwabudu Yesu, na Yesu si Mungu. Kuna gari Mtwapa nimeona Nissan kama hii ya white, imeandikwa kwenye ubavu Sisters of Mary, Mother of God. Inaendeshwa na kina mama hiyo gari. Mama wa Roman Catholic ndio anaendesha hiyo gari. Sisters of Mary, Mother of God. Nini maana yake? Hawa ni madada wa Maria, mama wa Mungu. Inna lillahi.
Wa inna ilaihi.
Huu ndio msiba. Shuka na hiyo aya mpaka 9.
Inazidi kusema ambao hawatawajibu mpaka siku ya Kiyama,
Hautajibiwa na Yesu wewe, wala Yehova Wanyoni, wala sanamu la Bikira Maria. Wale wale wanaabudu masanamu hawatawajibu mpaka siku ya Kiyama. Mtakwenda kujibiwa na hayo madudu. Twende.
na ambao watakapokusanywa watu watakuwa maadui zao,
Na ambao watakapokusanywa watu kwa maadui zao,
na wataikafiri ibada yao.
ndio
Anazidi kusema, na wanaposomewa aya zetu
hao watu ambao ni waovu wanaposomewa aya, maneno, maandiko ya Mungu,
zilizo wazi,
tena aya zenyewe ziko wazi,
Wale waliokufuru husema juu ya haki,
Wale waliokufuru wanasema bila ya haki,
juu ya haki inapowajia, huu ni uchawi ulio dhahiri.
ndiyo wanasema huyu Muhammad mchawi kwanza, ulio dhahiri.
Au wanasema ameyatunga, ameyabuni mwenyewe.
Au wanasema huyu Muhammad ameyatunga, ameyabuni mwenyewe tu.
Sema,
Anaambiwa Mtume, sema uwaambie,
ikiwa nimeyatunga mimi,
ikiwa haya maneno nawaambia nimeyatunga mimi Muhammad,
basi hamwezi kunifaa chochote mbele ya Mwenyezi Mungu.
wala mwezi kunifaa chochote mbele ya Mwenyezi Mungu, hamwezi kunisaidia nyinyi, nitakwenda peke yangu. Ehe.
Yeye ndiye ajuaye mnayo shughulikia.
Mwenyezi Mungu ndiye ajuaye mnaoyashughulikia.
Yeye anatosha kuwa shahidi baina yangu na nyinyi,
Yeye Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu na baina yenu.
na ni mwingi wa msamaha, mwingi wa rehema.
Tena Mwenyezi Mungu huyo ni mwingi wa msamaha na mwingi wa rehema. Endelea.
Sema, mimi si kiroja mpya katika mitume,
Sema. Alafu anaambiwa, ndio aya ilikuwa taka hiyo. Anaambiwa Mtume, sema mimi si kiroja mpya katika mitume.
wala sijui nitakavyofanywa mimi,
Kwa sababu nawaambia sasa hivi mmekataa, na mimi nimewafikishia ujumbe, sijui nitakavyofanywa mimi
wala mtakavyofanywa nyinyi.
wala mtakavyofanywa nyinyi.
Sifuati
Mimi sifuati maneno yangu, nafsi yangu mimi mpaka nifunuliwe na Mungu,
ila yale yaliyofunuliwa kwangu, na si kwa mimi lolote, ila mimi ni muonyaji tu
na sikuambia lolote, na sikuwa mimi lolote, ila mimi ni mwonyaji, mimi ni mtume tu,
ninayedhihirisha kila ninalohitajia.
nadhihirisha kila mnalohitajia. Kwa hiyo anasema hafuati ila mpaka afunuliwe na nani? Afunuliwe na Mungu. Je, alifunuliwa nini? 43:68. Sasa hapo kama hujaelewa, nataka ulize swali jingine.
43:68.
Naona pia kuna mwenzako anafungua Biblia, anafanya practice katika uwanja wa vita.
Enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo, wala hamtahuzunika,
Maneno hayo anateremshiwa Nabii Muhammad kupitia malaika Jibrili ama Gabriel, na Gabriel anamfikishia Mtume Muhammad. Anamwambia hivi, waambia hao watu, enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku ile. Endelea.
wala hamtahuzunika.
Wala waja wa Mwenyezi Mungu hawatahuzunika.
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu
Waja wa Mwenyezi Mungu ambao wameamini maneno ya Mwenyezi Mungu, aya za Mwenyezi Mungu, dalili za Mungu,
na walikuwa Waislamu kamili,
Na walikuwa Waislamu kamili, sio Waislamu nusu nusu, mguu mmoja kwa Uislamu, mguu mmoja kwa ukafiri. Walikuwa Waislamu kamili. Endelea.
ingieni bustanini peponi,
Waislamu tunaambiwa, na hilo ndio tumaini la Waislamu ndani ya Qur'ani. Katika Biblia huwezi kupata maneno hayo. Waislamu wameahidiwa kwamba wataambiwa waingie bustanini peponi,
nyinyi na wake zenu
sisi na wake zetu.
mtafurahishwa humo.
Waislamu takbir. Kwa Waislamu tunaambiwa sisi na wake zetu tunaingia peponi tufurahishwe humo. Endelea.
Inazidi kusema watakuwa wanapitishiwa sahani za dhahabu
Ehe. Tutakuwa huko peponi. Rafiki yangu Peter yuko huko tunachomeka na tuangalie sahani za dhahabu tunapitishiwa
na vikombe vya dhahabu,
na vikombe vya dhahabu. Peter upati mpaka usilimu.
na vitakuwemo humo
Tena kutakuweko humo peponi katika uzima wa milele ambazo nafsi, kama kuna kitu unakipenda duniani peponi utakipata.
ambavyo nafsi zinavipenda
Endelea.
na macho yanavifurahia sana, na nyinyi mtakaa humo humo peponi milele.
Na macho ndiyo. Wapi? Milele. Waislamu takbir. Tunakaa peponi uzima milele, uzima wa milele, tunakaa milele. Waislamu wameahidiwa. Hiyo ndio tumaini la Waislamu ndani ya Qur'ani. Mpe maiki, nipe tumaini lako ndani ya Biblia. Wakristo wakifanya mema wanakwenda katika uzima milele. Toa hilo andiko. Usiniite
Muhammad, kiongozi wa Kiislamu, umejaribu kupoteza muda mwingi, lakini kibano kiko pale pale.
jina langu. Mimi nafundisha. Unajua mimi
Tulia mwalimu. Wewe bwana mbona kuongea mwalimu? Umeacha unanipa unaongea. Si unyamaze.
wewe unakuwa kama
Si unyamaze mwalimu.
ubao wa shule.
Sasa kama kutakuwa na mashindano, labda useme upate ushindi, sio okay. Lakini nipe muda.
Wapi usipoteze muda.
Nipe muda. Ili basi au ili matatu inaelekea Malindi.
Haya, haya sawa.
Tulia mwalimu. Sasa mbona mwalimu Tunaharibu mkutano.
Nasemaje? Usipoteze muda, sawa? Hebu wafundishe nao Waislamu na Wakristo, wewe imani yako utakwenda wapi? Achana na Muhammad. Tumeambiwa Muhammad hajui atakavyofanywa. Sawa, tumekubali mtume wetu hajui atakavyofanywa. Wewe sasa ambaye unajua utakavyofanywa, tupe ushahidi wako.
Asante.
Haya, twende.
Kwanza nakubali kwa hiyo mbele ya umma huu kwamba umejua kabisa Muhammad hajui.
Mimi nishaeleza, watu wamesikia. Wewe eleza sasa.
Baba, mbona unaongea? Mbona hutaki mimi niongee? Muhammad, kwa nini unatukaribisha basi?
Nasema hivi, nimekukaribisha ili uongee.
Kwa nini unatukaribisha? Muhammad, sababu wewe ni mtu mzima, umeongea muda mrefu. Kama unataka kutulia, tulia mimi niongee.
Haya, ongea.
Wewe unaongea, umeimba nyimbo, umecheza, umedansi, tumenyamaza. Mimi nikishika makelele, mimi naogopa.
Haya, twende.
Nimeshukuru kitu kimoja. Umesema tena wewe kama mali peleka pale sura kwa yule Muhammad. Akakubali kwamba mtume wake Muhammad hajui.
Wewe subiri, usisingizie.
Aya, umesemaje sasa?
Unavyotaka wewe, subiri, subiri kwanza.
Umesemaje?
Usinisingizie maneno watu. Kama unavyotaka wewe, wacha tuchukue unavyotaka wewe. Lakini mimi nishafundisha umma. Subiri, subiri kwanza.
Nataka nini? Nataka nini?
Mimi nishafundisha umma kuhusu aya uliyotoa wewe, nikafahamisha watu.
Nataka nini?
Sasa wewe kama unavyotaka wewe kwamba Muhammad hajui, tunakuchukulia hivyo hivyo hajui. Tufundishe wewe imani yako ambayo unajua sasa. Je, umeahidiwa nini ukiwa Mkristo? Achana na Muhammad ambaye hajui, wala usiongee habari zake. Mimi nishaongea, wewe utakuwa kama mshumaa hapo, unatoa mwangaza kwa wengine, unabaki unateketea. Wema wa mshumaa, candle. Ama utakuwa kama ubao wa shule, unabaki kuwa mweusi, watu wanapata elimu, ubao unabaki vile vile kuwa mweusi, lakini watu wanaondoka na elimu. Mimi nishafundisha kwa upande wangu, lakini wewe unang'ang'ana Muhammad hajui. Sawa, tuache hiyo, ama unavyotaka wewe, Muhammad hajui. Wewe unayejua utakwenda katika uzima milele na wenzako. Tupe ushahidi ndani ya Biblia kwamba wewe ukimfuata fulani unapata uzima milele ukiwa Mkristo. Toa hilo andiko.
Asante mwalimu. Umeelewa swali, maneno mazuri sana. Kwanza umekubali Qur'ani tuweke pembeni, si ndio? Kwa nini nasema hivyo Qur'ani tuweke pembeni? Kwa sababu Qur'ani haina uhakika. Muhammad hana uhakika. Mimi siwezi kuingia kwa Biblia, mimi nimekubali Bwana Yesu. Lakini wewe ambao unatushawishi sisi leo tukubali Uislamu na tumkubali Muhammad ni mtume, lazima tumchunguze huyu mtume. Je, ni kweli ni mtume? Je, ni kweli yuko mbinguni? Je, ni kweli anajua nini anachofanya? Je, umma huu wote ukimfuata Muhammad utapata nini? 19:69 mpaka 70 Qur'an.
Bado uko kwa Muhammad tu eh? Haya, twende. Wajua huyu mimi na rafiki yangu huyu nampenda sana, lakini saa nyingine ananichemsha, lakini ataelewa. Kuna watu walikuja wabishi kushinda huyu. Kuna bwana mmoja yuko Malindi kule alikuwa akiitwa Joseph Kahindi Ndilo, sasa yeye ametangulia mbele za haki. Alikuwa mbishi kweli kweli, tena ni mchungaji mkubwa Malindi nzima, anasimamia makanisa 120. Akija kwenye meza pale kila Muislamu anakasirika, lakini baadaye mwisho wa kwisha akaenda kasilimu Zanzibar. Haya, anasema msomee. Mimi nataka hayo maneno anayosoma, nataka mwalimu wangu Sheikh Yusuf Wambugu njoo hapa usikilize haya maneno alafu uendelee nayo yule bwana. Mimi nakimbilia pale msikiti narudi sasa hivi. Sikia, manake mimi nishafundisha umma, lakini bado yeye anang'ang'ana kwenye Qur'ani. Hiyo Qur'ani ndio itazidi kumkaranga. Karibu Sheikh.
Nashukuru sana mwalimu wangu, ila natumai atakuwa mtulivu, maana mimi sipendi ukorofi. Moja hiyo sipendi. Wewe mwalimu amekupa pointi, amekwambia Muhammad una shida naye ya nini? Huna haja na Muhammad. Umesema Muhammad hujui atafanywa nini, atakaangwa, atafanywa nini. Sasa wewe mzuri, tuoneshe utafanywa nini. Somee hiyo moja, alafu atueleze yeye atafanywa nini.
Bismillahi rahmani rahim.
Wachana Muhammad, tuelekeze, tuoneshe wewe kwako, tukufuate wewe, tuoneshe kwa maandiko yako.
Basi naapa kwa Mola wako,
Watu wanaumwa sana wakimsikia Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Telemuka shida.
Basi na hapa kwa Mola wako kwa yakini tutakusanya wao pamoja na mashetani, kisha tutawahudhurisha pembezoni mwa Jahannam, wapige magoti hapo.
Ndio. Aha. Aha. Kisha aha.
Kisha kwa yakini tutawatoa katika kila taifa wale miongoni mwao waliomwasi zaidi Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema.
Ndio. Aha. Ndio. Ndio.
Tena hakika sisi tunafahamu sana
Ndio. Aha. Ndio.
wanaostahiki zaidi kuunguzwa humo.
Haya, mpe.
Na hapa maandiko yanasema Qur'ani kwamba watakusanywa. Hao watakusanywa kutokana na imani ya Kiislamu kwamba ulimwengu mzima utakusanywa, wataweka pembezoni jehanamu kwenye moto.
Ndio.
Sasa
Pembezoni. Nini maana ya pembezoni? Unajua ndugu yangu, mimi nimetoka bara. Kiswahili kidogo nadhani bara ni mtihani. Naomba wewe mpwani unieleze pembezoni ni wapi? Nini maana ya pembezoni?
asante, nitakufundisha
Hapo ndio nataka kusoma.
Kiswahili, nitakufundisha na imani pembezoni, nitakufundisha baba.
Ndio sasa nataka pembezoni maana yake nini?
Asante baba. Hiki ni chumba ambacho unalala huko ndani kwenye chumba chako, si ndio?
Mimi nataka unifundishe maana ya pembezoni, ndio nakusikiza.
Ndio nakufundisha baba,
Si wewe mwalimu? Sasa wewe unataka nijibu ndio na mimi sijui.
ndio nakufundisha sasa.
Mbona huyu
Aya, kashaanza najua huyu.
niko darasani?
Umesema nikufundishe, tunasema najua huyu. Kama unajua, kama unaniuliza, tulia nikufundishe.
Mimi sijui.
Wewe una chumba, chumba chako hakuna pembe, pembezoni mwa chumba chako hakuna pembe.
Unamsikia mwalimu? Huyu ndio mwalimu wa Kiswahili.
Umesikia? Chumba chako hakina pembezoni.
Wewe brother, hello, unajua mimi sipendi, subiri kwanza.
Rudia maandiko, usipoteze time. Usipoteze muda mwalimu. Rudia maandiko.
Maiki, chukua maiki msomaji.
Soma maandiko.
Unajua mimi sipendi ugomvi na ukorofi ambao huna maana. Nimesema sijui Kiswahili ndio angalau nione pengine kama ataweza pengine kujifahamu, ajue kile anafanya, ajue yuko mbele za watu. Kumbe hakujifahamu, ameweza pale kwako chumbani. Unajua pembezoni. Sasa hivi ndivyo mwalimu anafundisha darasani, hivyo ndivyo nitakaa nifundishwe na huyu sasa.
Tanzania robot
So huyu hatoshi kuwa mwalimu, bado mwanafunzi, na tena yeye hajui, lakini yuaona kwamba yuwajua. Hiyo ndio matatizo. Hajui, lakini yeye kwa nafsi yake anaona kwamba anajua. Kwanza pembezoni ni kando kando, kama pembezoni mwa bahari, hapo ni kando ya bahari, ni pale mnaendaga beach, hapo ni pembeni kwa mwa bahari, unaona? So pembezoni mwa Jahannam sio ndani ya Jahannam, ni kando pale nje ya Jahannam, upande kidogo pembeni tu. Sasa huyu mimi mtu wa pale pale nije nifundishe Kiswahili hapa nini Mombasa? Ndugu yangu, samahani, usinipotezee wakati. Alafu kisa na maana ya kutoa hili andiko nini? Mpe.
Mwalimu umesema wewe mtu wa bara kweli. Ushakwenda baharini? Pembezoni mwa baharini, kwa mfano bahari ndio hiyo.
Unafahamu Kiswahili?
Anamfundisha mwalimu.
Umefahamu Kiswahili?
Nakufundisha mwalimu.
Chukua maiki msomaji.
Anakufundisha mwalimu.
Nimekuuliza swali le kisa na maana ama lengo lako la kutoa hili andiko nini? Wewe unakuja kunipatia habari zingine kwa huko pakawa.
wataka kutufundisha nini?
Wataka kutufundisha nini kama Waislamu unaposomewa hiyo aya? Mpe.
Mwalimu, ile andiko nimetoa mimi. Na mimi najua nataka nini. Umeleta mfano kwanza kwa bahari. Nataka nikufundishe, umekataa.
Hiyo imeisha.
Kwa hiyo sasa haya maisha, si ndio? Ile andiko linasema hivi. Hebu rudia mwalimu afu nikufahamishe vizuri. Rudia. 69 mpaka 70.
Mnamuona mwenyewe hajielewi, hata hajui andiko linasema nini, mpaka zisomwe tena ategeze swali, maana lile swali alikuwa nalo akilini limekufa cha mende. Haya, msomee atafute swali.
Akisha kwa yakini tutawatoa katika kila taifa wale miongoni mwao waliomwasi zaidi Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Tena hakika sisi tunafahamu sana wanaostahiki zaidi kuunguzwa humo.
Swali langu ni hili, hao ambao watakaotolewa kwenye hiyo adhabu ni wakina nani ambao wataingizwa humo, na wanaostahili kuunguzwa humo au kukaa humo ni wakina nani? Hebu Kiswahili niweke vizuri ya maandiko yao.
Mpe mic. Msomaji mwache tu, kauliza swali, kajenga swali, anauliza watakaotolewa humo pembezoni, sio jahannam gani? Pembezoni pale na wengine wataachwa wamepiga magoti hapo. Watakaotolewa motoni pale kando ya moto ni kina nani? Na watakaoingizwa humo motoni ni kina nani? Msomaji, wanaoenda motoni kina nani?
Mwalimu,
Msomaji, 262 Qur'ani, hao wa kwanza, 261 hao, anza mpaka 62.
nipo 262.
Watakaopelekwa motoni ni kina nani? Alafu nimuoneshe watakaotolewa pale pembezoni wapelekwe wapate uzima ni kina nani? Iwe swali limekufa, tupishe mwingine, sina wakati wa kupoteza.
Wamo kwenye adhabu ya laana motoni.
Nimesema anza 161.
Aya inasema hakika waliokufuru
Hakika waliokufuru kama huyu
na wakafa hali ni makafiri,
mawe, teremka chini.
hao iko juu yao laana ya Mwenyezi Mungu
Ndugu yangu, omba Mungu usife ukiwa mawe kafiri, kwa sababu juu yako itakuwa laana ya Mwenyezi Mungu. Teremka chini, na ya malaika na ya watu wote.
na ya malaika na ya watu wote. Umo kwenye adhabu ya laana motoni, watakaa daima
Ndio. Kwa hivyo makafiri wao ndio watakaokuwa katika adhabu ya laana wapi?
motoni.
Kwa hivyo watakaobaki motoni kina nani?
Makafiri.
Hiyo ya kwanza. Watakaotolewa pale kapembezoni wapate uzima kina nani? 40 40 Qur'ani.
40 40 Qur'an.
Ananiangalia na huzuni kama mimi ndio nilimpeleka kanisani. Kushitwe.
Afanya ubaya atalipwa ile sawa na huo uovu wake,
Afanyaye ubaya hatolipwa ila sawa na huo uovu wake, na anayefanya wema akiwa mwanaume.
na afanyaye wema akiwa mwanamume au mwanamke
Na hapa ndipo anaingilia Muhammad pia, kwa sababu yeye ni Muislamu. Teremka chini,
naye ni Muislamu, basi hao wataingia peponi,
naye ni Muislamu, basi hao wataingia peponi paradiso.
yani paradiso, waruzukiwe humo bila hisabu.
Sasa jitoe motoni, tuoneshe wewe ukiingia peponi kama wewe kweli. Mimi aya kwa Qur'ani na sina matatizo, sina shaka na Qur'ani. Kama una shaka hiyo shida yako. Mimi Muislamu, imani yangu ya Qur'ani naiamini 100 kwa 100, inaniambia Waislamu wote wema watapata pepo paradise, makafiri wataenda motoni. Sasa wewe utakuwa wapi? Tueleze sisi, mpe.
Asante. 3:11 Qur'an.
Haya. Yaani yeye akitoa andiko moja, wacha andiko moja, yeye asiyekuwa Muislamu, awe Mkristo, awe kafiri, awe baniani, yani bora si Muislamu, mmoja tu anaingia uzima wa milele hivi. Leo narudi bara nikiwa Mkristo ama nikiwa kafiri, itoke aya moja tu, asiyekuwa Muislamu. Ikiwa wewe mmoja, wewe Petro, maana yake mawe, utoe andiko moja tu, wewe ama Mkristo mwenzio ama yeyote asiyekuwa Muislamu, mmoja tu atapata uzima wa milele. Mimi Waislamu nawaambia kwa hili nabatizwa hapa.
Mwendo wa hao makafiri wa umma wako Nabii Muhammad ni sawa na mwendo wa watu wa Firauni na wale waliokuwa kabla yao, walikadhibisha aya zetu.
Ndio, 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 ndio.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu aliwatia adhabu kwa sababu ya madhambi yao.
Aha. Mpe andiko lake, andiko ni lake, aseme tumsikie.
Asante. Wewe uko katika mwendo wa umma gani?
Mpe msomaji.
Mwalimu
Ametoa andiko ndani ya Qur'ani linasema mwendo wa makafiri wa umma wako wewe Muhammadi ni sawasawa na mwendo watu wa Firauni, yani umma wa Musa. Sawa? Akaniuliza wewe uko katika umma gani? Msomaji, 62:4 Qur'ani,
62:4 Qur'ani
64:2.
aya 64.
Wewe peleka changape shitwe wewe Kũrutwo magego macio mangĩ ũtigĩtie.
Mapengo kwenda huko mapengo.
Ndio.
Inasema si
Kamau alikuja huku badala afanye kazi atafute pesa, anakunywa chang'aa. Ũcio nĩ akainuka. Huyo hawezi enda nyumbani. Shindwe. Teremka chini.
saika.
Ndio.
Inasema yeye ndiye aliyekuumbeni nyote,
Ndio. Sikiliza sasa. Ameniuliza mimi niko katika umma gani? Allah anasema yeye ndiye ametuumba sisi sote
na kuna wengine wenu ni makafiri,
na kuna wengine wetu akama sijui nakosea. Huyu si Muislamu. Ehe,
na kuna wengine wenu ni makafiri, na wengine wenu, wengine wenu, wengine wenu ni Waislamu.
ndio, ndio. Ni nini? Ni nini? Ni nini? Takbir! Mimi ni Muislamu katika umma wa Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam
Kama huyu si Muislamu atakuwa ni kafiri katika umma
wa Muhammad.
mpe.
Anayo,
Ndio mwendo huo wenyu hapo.
40 40 Qur'an.
Haya, twende. Kwisha huyo, ashakwisha huyo, ameishiwa.
ameishiwa hapo, ni tatu bila.
Mpishe mwingine ndugu. 40 40 nini? Mambo yako kwisha.
Afanya ubaya,
Mpishe huyu ndugu aingie. Mpishe bana, msomee hiyo alafu mpishe.
afanya ubaya, anakuangalia,
Ni kama mimi nimepeleka kanisani.
anasikitika, anahuzunika.
Toka chini.
Unasema afanya ubaya hata alipo ile sawa na huo uovu wake,
Ndio. Afanyayo baya hatolipwa ila sawa na uovu wake, na anayefanya wema safi.
na afanya wema akiwa mwanamume,
Yani Waislamu, hizi aya za Qur'ani zikisomwa twasikia raha, maana aya zote za mgoga yeye za tutukuza sisi Waislamu. Takbir! Ndio maana ya Qur'ani, raha yake hiyo. Teremka chini.
afanye wema akiwa mwanamume au mwanamke, naye
Ndio, ndio. Alafu ni nani? Ni nani? Ni nani?
ni Muislamu, ni Muislamu,
Ndio. Ai, kumbe sio kafiri. Ni nani?
ni Muislamu.
Ndio.
Basi hao Waislamu wataingia peponi, paradiso, waruzukiwe humo bila hisabu.
Ndio. Humo. Ndio. Asante sana kwa hiyo haya, inuka uende.
Bye.
Bye, kwa heri.
See you.
Tembea na Yesu.
Amen.
Tembea na Yesu.
Amen.
Tembea na Yesu. Amen. Hallelujah.
Amen.
Amen. Takbir. Bakia wa Yesu Mungu sasa, mchungaji. Hujambo ndugu?
Ni jambo kabisa ndugu, nzuri kabisa, sijui wewe.
Habari za toka jana? Mimi niko salama, nashukuru. Hapa Mombasa naangaliwa vizuri kwa raha zangu.
Hata mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, anga safi.
Ikiwa unashukuru Mungu basi hapo tuko sawa. Unashukuru Mungu yupi? Yesu ama?
Basi kwanza kabisa amempona ndugu yangu.
Sijamponda, amejiponda huyo. Ni samaki mwenye kujikaanga na mafuta yake mwenyewe.
Sasa mwalimu wewe, nataka niambie neno kafiri maana yake nini?
Ndio. Mpe msomaji neno kafiri maana yake nini?
Mwalimu,
Yuda 1:4.
Yuda 1:4.
Ndio.
Maswali majibu yapo hapo.
Yapo hapo.
Yuda 1:4.
Ndio.
Ameumwa ni mwenzake kujikaanga.
Ile ni sifa. Kafiri ni sifa, ni kama president ama minister. Teremka chini.
Yuda 1:4 mwalimu, niko karibu kufika.
Ni kama pia neno murtad. Murtad bado ni sifa, sio jina halisi la mtu. Ni kama neno shetani. Shetani pia ni sifa, sio neno halisi la kiumbe. Leo ukifanya tabia bovu unakuwa ibilisi mtu. Ndio Yesu alipomwambia Petro, nenda nyuma yangu nani?
Shetani.
Na huyo amechukua jina ya Petro. Hatari. Teremka chini.
Inasema hivi, kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri,
Ndio. Kwa maana kuna watu ambao, tafsiri ya neno kafiri, kuna watu waliojiingiza kwa siri.
watu walioandikia tangu zamani hukumu hii,
Ndio,
watu walioandikia tangu zamani hukumu hii, makafiri wabadiliao neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi,
ndio, makafiri. Kafiri ni mtu ambaye anabadili neema ya Mungu kuwa ufisadi.
na umkana
Nao hao makafiri humkana,
yeye aliye peke yake Mola,
wanakataa Mungu ni mmoja. Makafiri humkana yeye aliye peke yake Mola. Ukisikia mtu anakataa Mungu mmoja, huyo ni kafiri. Anayemuunganisha Mungu anamfanya na mtoto, huyo ni kafiri. Teremka chini.
Na Bwana wetu
Alafu wanamkataa Bwana wetu.
Yesu Kristo.
Timotheo wa kwanza 1:9, unaunganisha na hiyo, unampa maiki
Timotheo wa kwanza 1:9 inasema hivi 1:9, Timotheo ni wa kwanza, Timotheo wa kwanza, akilifahamu neno hili ya kuwa sheria haimuhusu mtu wa haki, bali waasi na wasio wa taratibu na makafiri na wenye dhambi na wanajisi na wasiomcha Mungu.
1:9, ndiyo inasema nini? Safi, 1:9, ndiyo. Aha. Ndiyo. Aha. Ndiyo. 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 Mpe. Makafiri ni wasiopia mcha Mungu na waasi, wenye kumwasi Mungu.
Sasa kumcha Bwana nini? Kumcha Bwana nini? Kumcha Bwana nini? Mhubiri 12, 13, 14.
Alafu sasa ukimaliziwa hiyo, ukisomewa hiyo, na kuruhusu usomewe.
Before uende, soma kitabu cha Yakobo 3:17.
Aha. Utasomewa. Nasema ukisomewa, ukimaliziwa hiyo, tusubiri tuangalie, tujue wewe uko pande gani.
Sasa mimi bado ninapata, bado mada yangu Yesu Mungu sawa, lakini ninapata mwenzako sijui kakimbia kaenda wapi, alikuwa yapiga oh Kristo, oh sijui Islamu dini yake. Jambo la kwanza, nyiwe Waislamu wenyewe mkorogeka. Kwanza juzi mlikuwa na Idi, misikiti mingine hapa hamkubaliani, hawasema hivi kati yako hivi. Pili, kuna Waislamu wa Sunni na Shia, nyote hampatani, na hata sasa hivi wamepitia hapa ndugu zenu, hampatani kitu kimoja.
Rafiki yangu.
Sasa kama dini ya Uislamu ni amani, ni upendo, mbona Sunni na Shia hivi sasa mara nyingi nasema tufuata wa Saudi Arabia, mara wengine mwafuata, tuelewe vipi na ni umoja?
Mpe huyo maiki, tutaelewa vipi? Umeuliza swali, ushauliza swali, hajasoma.
Ashasoma, ashasoma bwana, amesoma kafiri maana yake nini?
Mpe maiki,
Wanaomkataa Mola mmoja.
mpe maiki huyo msomaji.
3:17 ya
Mwalimu,
Huyu amejisahau, kauliza swali katika maneno yake, amesahau ilikuwa tunaulizana kuhusiana na kafiri na tumemwona amekubali mwisho. Akasema sisi Waislamu twafanya kwamba dini yetu dini ya kweli, lakini ukiangalia juzi ama Waislamu ilipofika Idi, wengine wanasherehekea leo, wengine wanasherehekea kesho. Kama ni haki, mbona hatuelewani? Sasa mimi nilikuwa nasubiri, pengine Waislamu sisi hatuelewani, wengine twasherehekea Krismasi, wengine Idi. Kumbe haikuwa hivyo. Kumbe iwe itasherekewa leo na wengine washerekee kesho, bado watasherekea nini?
hivi
Sasa mimi nilisubiri, pengine hatupatani kwamba sisi wengine tunasherekea Idi, wengine tunasherekea Krismasi. Lakini kama leo watasherekea Idi Waislamu wengine na kesho washerekee wengine, shida iko wapi? Idi ni siku 7. Huyu ni wapi? Msomaji, Kumbukumbu la Torati 16:14 tunaambiwa tusherekee.
mwalimu,
Wewe unaisherekea? Unaleta challenge wewe mwenyewe unasherekea wewe.
Kumbukumbu la Taurati.
Kumbukumbu la Torati 16:14.
We tulia, we dawa yako ulikunywa, tulia.
Wewe mawe rudi huko nyuma. Ile ni jiwe, alafu ajabu jiwe leo lazungumza. Teremka chini.
Kumbukumbu la Taurati,
Twaomba kiti, tupate kiti moja kama kuna Muislamu ako karibu, ako na viti, atuletee kiti moja, huyu mawe yetu ipate kwa kukalia. Aha.
nawe utafurahia katika idi yako.
Nini? Mpe. Brother, Biblia inasema utafurahia nini?
tafsiri ya Idi nyuma, dibaji huko.
Siweke nyuma.
Dibaji Idi maana yake nini?
Mfungulie, mpatie angalie, yafungue yeye mwenyewe.
Wacha nimsaidie, tunajua Biblia kwao kufungua ni shida, wanatembea nao usiku mzima mchana mzima, lakini kufungua inakuwa ni mtihani. Roho wewe unayo roho? Amna hapa, hawakujua maana yake hapa,
Naam.
hamna ile nini.
Hakuna dibaji ya Idi. Wewe leo unataka kuleta tafsiri subiri, rafiki yangu.
Sasa nakuuliza hivi, 3:17 Yakobo, soma bwana. Wapachika za nini ndugu yangu? Wewe nakupeleka Bar Club sasa hivi nitakurudisha majini.
Msomee. Msomee.
Wewe
Msomee, ametulia leo. Biblia imesema mtafurahia Idi.
Na Idi umesema Waislamu wengine wanasherehekea leo, wengine kesho. Hiyo sio shida, bora wanasherehekea nini? Wewe kama Mkristo, Biblia imesema furahia Idi, wewe unaifurahia? Hiyo ndio swali muhimu
Maana hapo palipo wivu na ugomvi ndipo palipo machafuko na kila tendo. Lakini hekima itokayo juu kwanza ni safi, tena ni ya amani na ya upole, tayari kusikiliza maneno ya watu, imejaa rehema na matunda mema, haina fitina, haina unafiki.
kabisa.
Sasa andiko ile nimelitoa, kama nataka tuelimishane. Mimi sio mtu wa kukurukakara.
Ndio, na ndio tunaenda, na ndio katika taratibu yangu.
Twende taratibu taratibu, ndugu yangu. Sasa wewe nakuuliza wewe hapo ulipo, Waefeso 4:4-5.
Wewe umetenda, subiri rafiki yangu,
Sasa maana niambia kuna Waislamu washerehekea hivi na wengine hivi.
unasomewa,
Waefeso 4:4-5.
subiri, unasomewa hiyo.
Pole pole, hekima itokayo mbinguni, basi pole pole.
Nimekuuliza hivi rafiki yangu, chukua mic, chukua mic.
Waefeso.
Mimi nimeomba hivi, tutakusomea Waefeso, hata ukitaka Wathesalonike na zote, hata ukitaka Timotheo, zote utasomewa. Matatizo mimi nashangaa, kabla utoe boriti lililoko katika jicho la ndugu yako, kwanza wewe mwenyewe waumwa, inabidi kwanza utoe lako. Umekimbilia Idi. Oh, Waislamu mara wengine wanasherehekea leo, wengine kesho, ila bado wanasherehekea, hawasherehekei Idi leo, wengine kesho Krismasi, wote wanasherehekea Idi. Na Idi tunaona iko kwa Biblia. Wewe ambaye unashangaa Waislamu na Biblia unatumia wewe kanisani, swali linaibuka, je, wewe unaisherehekea hiyo Idi? Msomee alafu atujibu.
Mwili mmoja na roho moja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu. Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja, naye ni Baba wote, aliye juu ya yote, katika yote, ndani ya yote.
Sasa akasema ndugu yangu, Idi bwana sikukuu. Sasa hii sikukuu mwaisherehekea nyinyi? Hebu ngoja, Biblia imesemaje? Waefeso, Mungu mmoja, imani moja, ubatizo mmoja. Sasa hapa nyinyi mwatoa, wengine washerehekea leo, wengine kesho, mara Suni na Shia hamuelewani, maana nyinyi wa Suni na wa Shia hamuelewani. Sasa acha tuingie katika mada.
Hatuwezi kutoka hapo kwanza. Mpe huyo maiki. Idi sikukuu iko kwa Biblia haipo. 9:5 Hosea namuongezea nyingine. Alafu hii Shia na Suni yamtatiza huyu brother. Unajua matatizo ni kwamba hajui, na kama hajui mpaka tumfahamishe. Suni maana yake ni kufuata tabia fulani, yani ni ufuasi wa tabia fulani. Shia maana yake bado ni ufuasi. Shida iko wapi huyu? Mimi nashindwa kumwelewa huyu. Shia ni kufuata ufuasi, Suni ni ufuasi. So maneno neno ni lile lile, ila linatamkika kwa lugha tofauti. Sijui huyu ni nini, tutamwelewa vipi? Neno Shia maana yake kufuata, Suni bado ni ufuasi fulani.
Alafu mwalimu, hatujajua, kuna kitu sijajua.
Sasa nini shida?
Huyu ni wa Jumamosi ama ni wa Jumapili?
Waza hivyo, ni Mkatoliki, Legio Maria, ni Katoliki,
Ama ni Legio Maria? Ama ni Maranatha? Ama ni Mokorino?
Mkolilo angekuwa na kilemba ama ni Myahudi
Angekuwa na kilemba. Ama ni ya kanisa ya Wayahudi huyu.
atatueleza. Soma hapo.
Wewe rudisha Qur'ani hapa, masaa yako aliisha. Naomba urudishe Qur'ani hapa.
Soma hapo, atatafuta yake.
Urudishe Qur'ani hapa. Rudisha hapa. Shindwe Riversaika.
Unajua ni mawe, kuelewa ni gumu.
Hosea 9:5.
Unajua mawe lazima uipige sana ndio ikubali maneno. Ndivyo alivyo huyu.
Inasema mtafanya nini katika siku ya mkutano wa Idi na katika siku ya karamu ya Bwana?
Ndio. Ndio. Aha. Mpe. Mungu anazungumzia mkutano wa nini?
Sasa ina maana kwa mujibu wa hiyo haya, Idi maana yake nini?
Kwani wewe unaelewa hivi ni nini wewe?
Sikukuu.
Ya kina nani?
Sikukuu, kwani Biblia ya Waislamu?
Siku
Bible ya Waislamu? Takbir! Bible ya Waislamu? Qurani hapa bwana.
Msomaji, kumbe akisikia neno hivi anajua kabisa linaelekea kwa kina nani na iko ndani ya nini Ashindwe.
Mwalimu, Waislamu ya Biblia
Lete swali wewe, tupatie mwalimu mwingine.
Riversaika.
Wezi kama siwezi kitabu kisichokuwa na mashaka ndani yake, mbona mwategemea Biblia?
Lete swali.
Kristo sijui njia, na amesema vizuri, dini maana yake neno la Kiarabu njia. Ayubu 4:6 pia sema dini njia. Sasa akasema nyinyi wa Kristo, nani akitenda matendo mema sijui ataenda peponi. Mathayo 25 aya 34, teremkia hapo.
Hapo ndipo unajengea swali. Na ndugu yangu, ukipata andiko, wacha wewe au hata mchungaji yoyote hapa, Mkristo mmoja hata asiingie peponi. Watu wengine wako peponi, anapitia kando hivi, anachukulia, anaona ile pepo. Sisi tunaenda kanisani, hata asiingie, aione tu ile pepo. Unajua Allah anasema ndani ya Qur'ani, madhalimu hata harufu ya pepo hawatasikia. So ile kupata harufu ama kupitia ukaiona ndio ile, bado ni ofa kubwa. So hatutaki Mkristo aingie. Unajua hapo ni kazi gumu. Tunataka achukulie Mkristo aone ile pepo pale. Ikipatikana andiko moja kama hilo, sisi tunaacha hii mahubiri, tunabadilisha. Alafu najua mimi najua sana kuimba zile za kwetu. E moyo Yesu, e moyo, e moyo Yesu, e moyo, e moyo Yesu, e moyo, no kĩo ndĩraina nĩ tondũ arĩ o muoyo. Atonyaga thĩinĩ wa mahiga,
Agashusha
ihiga rĩgathira, ihiga rĩkarũgĩra Jesu, no kĩo ndĩraina nĩ tondũ arĩ muoyo. Ushindwe.
Rivasaika.
Ananiangalia vibaya. Soma andiko.
Kisha mfalme akawaambia wale walioko mkono wao wa kuume, mkono wake wa kuume, njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu.
Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. Ndio.
Kwa maana nalikuwa na njaa mkanipa chakula, nalikuwa na kiu mkaninywesha, nalikuwa mgeni mkanikaribisha, nalikuwa uchi mkanivika, nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nalikuwa kifungoni mkanijia.
Ehe. Safi. Ndio. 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 Aha. Naam.
Ndipo wenye haki watakapomjibu, wakisema, Bwana, ni lini tutakapokuona una njaa, tulipokuona una njaa tukakulisha, au una kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona u mgeni tukakukaribisha, au uuchi tukakuvika? Ni lini tena tulipokuona u mgonjwa au kifungoni tukakujia? Na mfalme atajibu akiwaambia, amina amina nawaambia, kadiri mlivyotendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitenda mimi.
Anataka maiki mpe.
Sasa Bwana Yesu mkampeleka mwenzangu mbio, sijui hapo katenda mema. Yesu asema yoyote atakaenda mtazama mayatima wajane. Yesu amesema siku hiyo aliyetenda kati hayo ametendea nani?
Amemtendea hivi.
Haya, 46:9 Kurani, nikasikia haja nyingine hapo. Sasa mimi nilikuwa nasikiliza, endelea tukirekebisha.
Mimi nasubiri swali. Nasubiri swali.
Tuwarekebisha ndugu yangu, hapa ni kuelimishana.
Yaani wale
Kama mna swali tunaenda kwa kuswalisha. Hapa bwana ni maandiko.
peana maiki. Chukua maiki msomaji.
Wewe kama unataka maswali watu wako hapa.
Chukua maiki. Chukua maiki. Peana maiki. Peana maiki, maiki mali yetu. Unajua sisi hatujakuja uwanja wa mchezo hapa. Ati anakuja kuturekebisha. Kama ni kuhubiri brother, subiri tumalize huu mkutano, mlete maspika yenu ya kanisani muhubiri. Hiyo ni meza ya maswali. Tuulize sisi, tuwaelimishe. Mkitaka sisi kutufundisha, muweke mkutano, museme Waislamu wenye maswali waje watuulize maswali kwa mkutano wenu. Lakini huu wetu sisi walimu, andiko uliosoma, mimi nimesema hivi, hakuna hata Mkristo mmoja atapata uzima wa milele, na sio fatwa yangu. 7:21 kitabu cha Mathayo.
7:21.
Hebu nione Waislamu wangapi wamefika jioni ya leo. Najua sipendi kelele, kono chini. Hebu nione Wakristo wangapi wa kweli. Jameni, hata Wakristo hakuna. Mpo? Naomba nimsalimie huyu anainua mikono tatu. Jo, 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 jo. Jo nisalimie. Yaani wewe unakataa kunisalimia kwa sababu ya huyu? Shindwe katika Jina langu. Unaona matatizo.
Hebu subiri kidogo.
Next time inatakana viti tofauti hapa.
Hebu subiri kidogo. Alafu nyinyi wakina nani mnauliza maswali hapo, msitupangie watu wa kuchagua. Sawa eh? Kama mwalimu anatisha mtu wa nje, ana haki yake kuitisha, mkutano ni wetu. So mmepanga njama, mpoteze muda hapo, wengine wasiulize.
Bwana fikiria tunasilimisha lini Muhammad?
Alafu mwenyekiti hawana maswali.
Wewe nyinyi tushawagundua mnajificha kwenye shamba la njugu.
Hawana maswali.
Shamba la njugu ukijificha mgongo unaonekana, tumewagundua. Kwa hiyo mwalimu akiitisha mtu wa nje, msianze kulalamika, kwa sababu nyinyi mmepanga muda uishe, wengine wasiulize. Nyinyi mmekuja kwa ubishi. Kwa hiyo mwalimu akiita mtu wa nje usitake kuzuia, sawa eh? Ieleweke namna hiyo.
7:21, alafu nakaribisha mwingine mimi.
Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyie mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Unasikia? Atakayepata uzima wa milele ni yule anayefanya mapenzi ya Baba yangu aliye wapi?
Mbinguni.
Mbinguni. Teremka chini.
Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako,
Ndio. Ndio. In the name of Jesus. Pepo tokeni. Teremka chini.
na kwa jina lako kutoa pepo,
Kwa jina la Yesu. Hakuna Waislamu wanafanya miujiza kwa jina la Yesu. Ni nyinyi tu Wakristo mnakuja Tononoka, Makadara, mnafanya sarakasi viwanjani. Teremka chini.
na kwa jina lako kufanya miujiza mingi.
Viwete wanatembea, vipofu wanaona, yote kwa jina la Yesu. Teremka chini.
Ndipo nitawaambia dhahiri,
Ndipo Yesu atawaambia na dhahiri,
sikuwajua nyinyi kamwe,
sikuwajua nyinyi kamwe.
ondokeni kwangu nyinyi nyote mtendao maovu.
Nyinyi. Kwa mujibu wa hii aya tunaona nyinyi mnaofanya miujiza kwa jina la Yesu, ambao nyinyi ni Wakristo wote, Yesu atawafukuza, munaelekea motoni. Tuliomba hivi, kama mwataka maiki andiko moja, Mkristo moja atapata uzima wa milele, kama alipo mpishe mwingine.
Haya, andiko moja, Mkristo atapata uzima wa milele.
Ndio.
Uzima wa milele maana yake nini? Maandiko mawili tena tujibiwe. 17:3 Yohana.
Na uzima wa milele ndio huu,
Na msimsahau huyo Bwana alipokuja alisema anataka kutetea Yesu ni Mungu. Msahau hilo. Alafu andiko alilolisoma lisikizeni kwa makini, mtueleze kama huyu jamaa anajielewa.
na uzima wa milele ndio huu, wa kujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Mpe.
Haya, huo ni uzima wa milele, kujua wewe Mungu wa pekee na mwana uliyomtuma. Huo ndio uzima. Sasa kulingana na nyinyi, uzima wenu kwa Qur'ani ni upi? Pili, ingia katika kitabu cha Yohana. Kama Mkristo kweli ataingia uzima wa milele. Yohana 3:36.
Haya, soma.
Yohana 3
Alafu kishamaliza kusomewa hiyo hii ya 17:3 Yohana, uniambie kama unaiamini. Hapa stoki.
aya 3:37 kama sijakosea. 30 na ngapi? Na sita. Amwaminiye mwana yuna uzima wa milele, asiyemwamini mwana hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia.
Asiyemwamini mpe maiki.
Swali ishasema amwaminie mwana ana uzima wa nini?
Rafiki yangu wa milele, rafiki yangu, rafiki yangu, rafiki yangu, rafiki yangu, mimi niko na swali.
Na akatae kwa mwana alituma ana nini? Ghadhabu ya nini? Sasa swali lako shajibiwa. Sasa angalia ndugu yangu, pole pole.
Subiri kwanza nisikize kwanza na kuuliza swali kwa maandiko yako. Wewe ulipokuja ulisema kwanza, isipokuwa yule mwalimu alipologa kulingana na wewe vile ulisikia.
Arudi.
Subiri kwanza.
Arudi hapo.
Ulisema alikoroga maneno, sawa, ila leo ulikuwa unataka kudhihirisha kwamba Yesu ni Mungu. Ni kweli si kweli?
Unajua ninakuja mimi.
Ni kweli si kweli?
Petero wa kwanza 3:15.
Nakuuliza,
Iweni tayari kumjibu.
chukua maiki msomaji, chukua maiki. Tito 3:9. Tito 3:9.
Aya Tito 3:9.
9. Hatuna hiyo hatujazoea.
Sisi Nairobi hatujazoea hizi kelele. Tukipata watu wa kelele hivi nje, teremka chini.
Lakini maswali ya upuzi ujiepushe nayo, na nasaba na magomvi na mashindano ya sheria,
Ndio. Ehe. Ndio. Ndio. Wewe umekuja kushindana, hujakuja kusoma ndugu yangu, inaonekana iko wazi. Teremka chini.
kwa kuwa hayana faida,
Hii kushindana hakuna faida hapa, hakuna Manchester na Arsenal hapa.
tena hayana maana.
Tena hayana maana.
Mtu aliyemzushi
Huyu na mwenzake wanaleta vita hapa, uzushi.
baada ya kumwonya mara ya kwanza na mara ya pili, mkatae.
Ndio. Ndio. Inukeni mwende. Toka bana, unalazimisha maiki kuwa ni mali yako. Toka. Toka bana. Toka. Maiki sio mali yako, wewe toka.
Mwingine
Si unaona, ukitaka kujua watu waovu na wenye kuharibu mkutano hawa, analazimisha kiti hiyo yake. Toka ye uende zako bana,
hawa tushajua wamepanga kuja kupoteza muda hapo.
na kuharibu mkutano. Inuka uende,
Nyinyi hamkuja kuja kuelewa, mkuja kuvuruga vuruga.
inuka uende. Hebu Mohamed Said ongea nao.
Hebu naomba mpishe kiti, kwani kiti kimetiwa sumaku? Haya, mwingine kama tembea na Yesu, tembea na Yesu, mimi napenda.
Ondoka tu, tembea na Yesu. Kama ni kushindana, hiyo kikombe tumewapa, wameshinda.
Tumewapa kikombe. Wewe
Nataka mtu mwenye kutaka kuuliza kuelewa. Nataka mtu mwenye kutaka kusoma kuelewa, si kushindana. Hebu patie huyu dada mic.
hawa Wakristo wa Jumamosi wana
Patie huyu dada mic. Patie dada kidogo, chukua mic hapo.
salimie dada.
Unaona hawa wanakuja kuharibu mkutano. Ninyi mbona mnachukua, mnataka kufanya huu mkutano ni kama wenu?
Dada salimie.
Kuweni na heshima, hii ni Kenya, kila mtu ana haki yake. Usikuje hapa kuzuilia watu. Fanya heshima. Huyu anaonekana mtu mzima, ukienda kuita mtu anamwambia usikuje. Baba mzima huyu. Wewe fanya heshima kwa mkutano wa wenyewe. Hatupendi kelele bana. Hawa jamaa Muhammad Said, hata ukiweka mkutano usiwaruhusu.
Naam.
Hiyo ndio kawaida yao.
Hawa tushawajua.
Unaona, usiwaruhusu, hamtawahi kusilimisha mtu hapa hao wakiwa.
Tumewaona. Wameingia katika shamba la njugu, tushawaona.
Tunawaelewa. Mtu anataka kukataza watu wengine kuja kusikiza Injili, na kila mmoja atabeba mzigo wake mwenyewe. Hiyo hatutaki sisi, tunataka watu ambao wanataka kuelimika.
Kama umetumwa basi tushawagundua.
Na sisi tunafanya mkutano kwa amani, hatuna fujo. Tungekuwa wenye fujo, basi hao wangepata viboko, bakora, maana wanapita mipaka. Lakini sisi ni watu wa amani, tunahubiri kwa amani, tunatembea Kenya nzima. Hebu nione Waislamu wangapi,
Waislamu mkono juu.
na tuzidishe amani, mkono chini. Hebu nione Wakristo wapenda amani wangapi? Wapenda amani wamejaa bana, wapo.
Wengi.
Habari ndugu, yo unisalimie mulume. Habari gani? Mbona unakaa Mmeru? Ni kweli wewe ni Mkamba kwa siata umeteko Makueni?
Mi si Mmeru, mi ni Mkamba. Sawa kabisa. Makueni.
Enda msalimie huyu, anaitwa Saidi Mwirigi, ametoka kule Meru, Tigania.
Sasa kaa chini.
Huyu ametoka Tigania. Hawa ndio wakisema ndako tena, mkono tayari umeenda. Ndio hawa. Patiana huko maiki. Umeniambia unaitwa nani?
Mi naitwa Martin.
Unaitwa Martin. Mkristo ama Muislamu?
Mi ni Mkristo.
Unapenda dini yako, si ndio?
Mi naipenda.
Karibu sana kwa mkutano wetu. Na sisi mkutano huu ni wa amani na upendo, ila hatupendi wanaovunja amani. Kila mtu ana haki ya kueleza dini yake, but kwa heshima, kwa kuheshimu kila mmoja. Sisi tuko pamoja.
Tuko pamoja.
Lazima Mkristo aheshimu Muislamu na Muislamu aheshimu nani?
Mkristo.
Ndio mambo yanatembea hivi. Unaweza kuwa na swali la kuuliza Waislamu.
Mimi nimesikia vizuri mkisema kana kwamba hii si Manchester na Arsenali, ili neno la Mungu isiwe kama mashindano, kwa sababu nikisikiza vizuri mimi lengo la Muislamu ni kufuta upande wa kwake.
Ndio kweli, ndio kabisa,
Hii ni sawa na mwamba ngozi, ufuta upande wa kwake Muislamu anajivutia upande wa kwake, akuwe yeye ndio mwenye haki.
ndio Ndio.
Mkristo naye anavuta upande wa kwake, akuwe naye ndio mwenye haki.
Ndio.
Na kama siku za unasahau tukisomewa kitabu cha Isaya 9:6. Hebu tusomee hiyo kitabu nione kama ndio namba na sawa.
Sawa sawa. Atasomewa Isaya 9:6, nimkaribishie mwalimu mwingine. Lakini kabla Waislamu hii dawa lazima tushirikiane.
Shukuru.
Ubarikiwe sana.
Shukran.
Kwa hiyo ulikuwa umetoa andiko gani lisomwe?
Isaya 9:6.
Ndio utoe swali lako hapo. Isaya 9:6, kwa maana jinsi hii tumepewa mtoto mwanamume. Ampe asome.
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa,
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa,
tumepewa mtoto mwanamume,
tumepewa mtoto mwanamume.
na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake,
Huyo mtoto atakuwa na uwezo wa kifalme, utakuwa begani mwake.
naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani.
Ndiyo. Pe maiki. Hoja yako nini?
Mi swali langu ni nani huyu kasaliwa?
Haya, swali zuri. Nani huyu kazaliwa? Nani huyu kazaliwa? Shehe Abubakari. Abubakari alikuwa jaramba bwana. Yeye alikuwa jana tangu jana msomaji ameniomba. Anasema 9:6 Isaya, nani huyu alizaliwa? Sawa eh? Haya.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mwalimu, hebu rudia hapo kwanza, nataka nimfundishe kitu fulani alafu ndio tuendelee.
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, amezaliwa.
Ehe. Mtoto amefanya nini? Haya, mpe maiki nimfundishe huyu. Ndugu yangu, maana kwa ajili yetu mtoto amefanya nini?
Amezaliwa.
Ukisikia amezaliwa bado ama tayari?
Tayari
Tayari ashazaliwa. Ni utabiri ama ashazaliwa?
ashazaliwa.
Ni nani huyo anayezungumza maneno?
Mwenye kunena hii maneno ni Isaya.
Isaya. Kwa hiyo Isaya anatupatia taarifa ya kwamba mtoto
Amezaliwa.
wakati Yesu amezaliwa ilikuwa Isaya yuko hai?
Mimi sifahamu kama kana kwamba Isaya alikuwa hai au hakuwa hai.
Ilikuwa bado Yesu ilikuwa bado hajazaliwa. Kwa hiyo huyu si Yesu, huyu ni mtoto mwingine tofauti. Umeelewa vizuri?
Mtoto mwenyewe ni nani?
Sasa mtoto hatujui, haikuelezwa hapo.
Tunaweza kutoka hapo mpaka tu atusomee kutoka hiyo 6 mpaka mstari wa mwisho amalizie tu.
Soma uteremke tu, haina shida.
Mwisho
Soma. Lakini kumbe tumeona mtoto sie. Haya, ehe.
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani.
Naam. Ndio. Ehe. Ndio. Ehe.
Maongeo ya enzi yake na amani
Imetosha hiyo. Haya, nasema endelee.
hayatakuwa na mwisho kamwe, katika kiti cha enzi cha Daudi na ufalme wake, kuuthibitisha na kutengeneza kwa hukumu na kwa haki, tangu sasa na hata milele.
Ehe. Ndio. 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 Haya.
huyo mtoto alipozaliwa tunaambiwa yani ufalme wake hauna mwisho hata milele, hauna mwisho. Mtoto mwenyewe nikikuuliza ni nani aliyezaliwa, hii inanionyesha nini yani.
Unajua ukiuliza nani huyo amezaliwa, na huo ni utabiri.
Ehe.
Haya ni mambo yanazungumza tofauti brother, lakini wacha tuchukue kwa yale ambayo unatarajia, sawa?
Ehe.
Haya tuchukulie kama ni Yesu, sawa?
Ehe.
Haya, rudia kipengele hapo fulani, nataka nifundishe mwalimu. Hapo ataitwa mshauri wa ajabu Mungu hapo.
Aya inasema, na ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu,
Mshauri kwanza, jina lake huyo mtoto ataitwa mshauri wa ajabu. Endelea,
Mungu mwenye nguvu.
mpatie sasa. Ataitwa jina lingine nani?
Mungu mwenye nguvu.
Mwenye. Aha. Kwa hiyo yeye akizaliwa ataitwa Mungu mwenye nguvu, sawa?
Ehe.
Waungu ni wangapi? Mmoja, wawili?
Mungu ni mmoja.
Mungu ni mmoja. Aha. Kwa hiyo Mungu atazaliwa, sawa?
Mungu si ati atazaliwa.
Rudia hapo.
Hii sio mimi nimeongea, hii imeandikwa katika hii Biblia, sio mimi nimesema eti akazaliwe, ni Isaya akasema hapa.
Sawa. Haya, sawa.
Ehe,
Ndugu yangu, tunafundishana, hakuna shida, sawa?
ni kweli. Ehe,
Rudia hapo hapo mwalimu.
Inasema mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu.
Mpe huyo mtoto akizaliwa ataitwa Mungu mwenye.
nguvu,
Kwa hiyo mtoto Mungu atazaliwa ataitwa Mungu mwenye. Kwa hiyo Mungu atazaliwa.
nguvu. Mungu atazaliwa, Mungu hakuzaliwa.
Takbir. Ni kama tunaelewana huyu kaka. Ndugu yangu, hayo maneno ya uongo.
Hii mimi siwezi iamini ni ya uongo, kwa sababu mimi wakati nilipata deni nilipata kana kwamba si venye wewe ulipata hii Korani venye imeandikwa. Tukipata hii Biblia ni ya uongo, hata tuamini naye Korani pia ni ya uongo.
Subiri hapo hapo, subiri hapo hapo. Subiri hapo hapo.
Ehe.
Wewe unafuata Biblia, sawa?
Ehe.
Na kwa mujibu wa maandiko ya Biblia unaamini yote, si ndio?
Yote yenye katika Biblia inasemekana hakuna moja itapita bure.
Hiyo sasa umedanganya. Tusiende huko. Tusiende huko, ngoja kwanza.
Ehe.
Tusiende huko tutaharibu.
Ehe.
Sawa? Kwa hii andiko umesema unaiamini wewe, sawa?
Mimi naiamini hiyo.
Hebu tuachane na hiyo Mungu atazaliwa nani? Huyo atakayezaliwa unamjua?
Atakayesaliwa yule, sisi tunaamini alitabiriwa kusaliwa na alikuwa ni Yesu.
Ni Yesu.
Na
Aha. Kwa hiyo huyo Yesu ndiye alitabiriwa atazali.
atazaliwa.
Safi. Wewe unaamini Yesu Mungu mtoto?
Yesu Mariam
Wewe kwanza, wewe unaamini Yesu ni Mungu ama ni mtoto wa Mariamu? Ndio nauliza hapo.
naamini Yesu ni nabii aliyeteuliwa na Mungu.
Basi takbir. Sasa hayo maneno ya Yesu Mungu hapo, mtoto atazaliwa ataitwa Mungu mwenye nguvu. Hayo maneno sio Yesu hayo. Umeelewa?
Ehe.
Kwa mujibu unavyosema, hayo maneno sio Yesu. Umeelewa vizuri?
Kama si Yesu ndio niambie ni nani ndio nielewe.
Sasa haikutajwa nani, ila tu amesema huu ni utabiri, atazaliwa. Sawa?
Basi hili neno ya Mungu mimi ninaamini hakuna mahali itakuwa eti ya kubishania.
Sasa subiri hapo hapo. Subiri hapo hapo. Tumeambiwa atazaliwa mtoto, sawa? Ataitwa Mungu mwenye nguvu. Ina maana ni mtoto wa nani?
Ina maana ni mtoto wa Mungu.
Safi kabisa. Mungu ana mtoto?
Hata sisi ni watoto wake.
Waislamu inna lillahi.
Hata sisi ni watoto wa Mungu.
Sawa, kwa mujibu wako wewe ni mtoto wa Mungu kwa mujibu wako mwenyewe. Lakini kwa mujibu wa imani yetu sisi Waislamu, sisi ni viumbe vya nani?
Vya Mungu. Viumbe vyote ni vya Mungu. Sisi watu ni watu wa Mungu.
Oh! Aha, kwa hiyo sisi ni viumbe vya Mungu.
Mungu.
Anaweza kuwa na mtoto brother?
Sisi hapa.
Mwalimu, unajua imebidi nikuje nimuone mtoto ya Mungu. Hivi unajua ukisikia mtoto wa Uhuru Kenyatta utajua kawaida huyo kwanza atakuja na either limousine, Mercedes Benz ama kitu kama Land Cruiser hivi, sawa? Maana ni mtoto wa Uhuru. Akikaa anakaa State House, kama ni mahoteli anatembea yale makubwa makubwa. Hivi wewe mtoto wa Mungu na unakaa Mshomoroni?
Mimi hata siishi Mshomoroni. Mimi hata siishi Mshomoroni. Na inasema ile jinsi atakayekuja hakuna mwenye atakayemwamini njia zake vile atapitia kuja kwetu. Kwa hivyo neno la Mungu, mimi langu la mwisho kwa ndugu zangu Waislamu ni kuambia kana kwamba hata Wakristo mlioko hapa, wakati kama wewe ni Mkristo, wakati umeenda kunena hii neno la Bwana, wewe usianze kuponda ndugu zako Waislamu. Wewe Muislamu ukienda kunena hili neno la Bwana, usiende kuponda eti ndugu yako Mkristo. Ili neno alibishani na hakuna mahali itabishaniwa.
Ndugu yangu hapa tubishani. Kwa sababu Mungu wetu ni ngapi?
Mungu ni mmoja.
Hebu mpatie huyo.
Sisi ndo hatuelewani kwa wetu.
Mpatie huyo, kuna kitu nataka nikufundishe. Waefeso 4:5 mwalimu.
Waefeso 4:5.
Tunabadilisha mazingira. Waefeso 4:5.
Sawa, Waefeso 4:5. Nimefika.
Hapo hapo.
Bwana mmoja, imani moja.
Mpe sasa. Ndugu yangu, Bwana ni ngapi?
Bwana ni mmoja.
Ambaye ni nani?
Ni Mungu.
Safi kabisa. Imani ngapi? Hapo. Hapo.
Imani imesema moja.
Aha, Kwa hiyo imani, subiri, imani ya Bwana ni ngapi?
Ehe. Moja.
Kwa hiyo imani ya Mungu ni ngapi?
Moja.
Unajua imani ya Mungu ni ipi?
Ehe.
Nakuuliza, unaijua?
Nielezee.
Ina maana dini ya Mungu, yani imani ya Mungu ambayo ndio dini ya Mungu ni ngapi?
Ni moja.
Aha, lakini saa hii ziko dini ngapi?
Dini ni nyingi zaidi hata ya 120.
Aha. Subiri hapo hapo, subiri hapo hapo sasa.
Ehe.
Mimi dini yangu ni Muislamu, sawa?
Ehe.
Wewe dini yako gani?
Mimi dini yangu ni Mkristo na acha nikupe ukweli kidogo.
Aha, basi tosha tosha. Tosha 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 tosha.
Ehe, tuendelee.
Yaani mimi ni Muislamu, siongezei kitu hapo.
Ehe.
Wewe ni Mkristo, sawa?
Siongezi kitu.
Usiongeze kitu.
Ehe.
Hizi ni imani ngapi?
Hizo ni imani mbili,
Aha, lakini ya Mungu ni ngapi?
ni moja.
Ni ipi sasa? Kati yangu na yako ni ipi ya Mungu?
Mimi naamini atakayemridhisha Mungu ni yule atatenda matendo yake. Kumridhisha Mungu sio kuingia msikiti wala kuingia kanisani. Kumridhisha Mungu ni moyo wako na matendo yako.
14:6 Yohana, 14:6 Yohana. Haya maneno yako brother. Haya maneno yako 14:6 Yohana.
14:6. Aya 14:6 Yohana.
Naam. 14:6 Yohana.
14:6. Alafu kama uko na swali
Kama uko na swali ndugu yangu, kama waumwa huko, njoo, sindano ipo ya dawa.
njoo uulize. Na kama na mtu anasema mnadanganya na amekaa tu.
Na amekaa, usiuje hapa kama
Mnadanganya na amekaa, adanganye.
hiyo kiti itakuwa moto sasa hivi. Keti kwanza, subiri kwanza.
Piga
Subiri kwanza. Mwalimu soma.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Ndio. Mpe maiki sasa. Yesu anasema mtu hawezi fika kwa Mungu mpaka apitie kwa njia ya nani?
Yake.
Mafundisho ya nani? Mafundisho ya nani?
Mafundisho ya Mungu, ya Mungu, ya Mungu.
Ya nani? Hapo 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 hapo. Rudia.
Inasema hivi,
Unakwambia sikiza hapo, acha kuangalia mtu wa nje, sikiza hapo brother.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Ndio. Safi. Ndio. Mpe kwanza. Nani njia hapo?
Yesu anasema yeye ndiyo njia ya haki
Haya, mpatie amaliza sasa.
Mimi ndimi njia ya kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Ndio, Mtu ila ya mpe. Mtu hawezi fika kwa Mungu akapata paradiso mpaka afuate njia ya nani?
mpaka apitie kwa Yesu.
Ya Yesu, sawa?
Ehe.
Wewe unamfuata Yesu?
Huyo sasa, kama vile wewe unasema kuna Mwenyezi Mungu na kuna Muhamedi, na sisi tunaamini kuna Yesu ndio tufike kwa Mungu
Aha, kwa hiyo ukimfuata Yesu utapata uzima nani?
kwa milele.
Safi kabisa. Wewe unamfuata Yesu brother?
Mimi nampata.
Kivipi?
Mimi na venye anasema katika Kikristo kuna vile sisi tunaamini Yesu.
Kwa mfano, mimi natoa mfano, Muhammad sallallahu alaihi wasallam alienda wapi?
Ehe. Ehe.
Mpe kwanza nikuonyeshe 17:1 Qur'ani.
17:1 Qur'an.
Nataka nikuonyeshe ndio twende kwako wewe kwa Yesu Kristo sasa. Tuone mambo itakuwaje.
Bismillahirrahmanirrahim.
Naam.
Utukufu ni wake yeye ambaye alimpeleka usiku mmoja tu kutoka msikiti mtukufu wa Makka mpaka msikiti wa mbali wa Baitul Muqaddas Palestine.
Mja wake kutoka wapi? Wa Baitul mpe sasa. Brother, Muhammad aliongozwa na Mungu akaenda nyumba gani kusali?
Ehe. Alienda msikiti.
Msikiti.
Ehe.
Na mimi namfuata Muhammad naenda wapi?
Aenda msikiti.
Safi kabisa.
Ehe.
Wewe unamfuata Yesu eh?
Eh.
Unaenda wapi?
Mbinguni.
Takbir! Ndugu yangu atatuchezesha. Ibada yako unaifanya wapi? Ibada yako unaifanya mbinguni wewe?
Mimi naifanya ndani ya kanisa.
Ndani ya kanisa, ndani ya kanisa. Safi kabisa. Yesu alifanya wapi?
Eti wasema rudia.
Usimsikize huyo, anakupoteza huyo.
Rudia, rudia. Rudia.
Mimi ibada yangu naifanya wapi?
Wewe waifanya msikitini.
Kwa sababu Muhammad alienda wapi?
Msikitini.
Wewe unaenda wapi?
Kanisani.
Yesu alienda wapi?
Mimi naamini Yesu alienda kanisani.
Kweli eh? Wewe na maandiko nani mkweli? Wewe na Biblia nani kweli?
Mimi nasema Biblia ni ya ukweli.
Haya, mpe huyo mwalimu, mwalimu.
Ndiyo mwalimu.
Piga 4:16.
4:16. Inasema hivi
Leo msikitini.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Ehe. Safi. Sawa. Safi. Tosha, mpe ndugu yangu. Brother, brother.
Ehe. Ehe.
Hapa nani anakwenda sinagogi?
Ni Yesu.
Yesu eh?
Ehe.
Tena tunaambiwa desturi. Unajua maana desturi? Kawaida.
Ehe.
Si ndio eh?
Eh.
Kwa hiyo kawaida Yesu anaenda wapi?
Anaenda sinagogi.
Sinagogi, sawa?
Eh.
Aha. Hebu mwalimu, fungua ukurasa 1229 mstari wa 4 kuanzia juu. Maana ya sinagogi. Mfungulie asome mwenyewe.
Namfungulia mwalimu.
Babake ajaribu fizi bure huyo.
Najua kuna watu wako hapa wanalalamika na wamesimama tu hapa, wanaumwa kweli.
Wacha waume. Wacha waume, tembe tuko nazo hapa hapa tunawapatia vidonge. Soma.
Inasema hivi, wacha nimuoneshe asome.
Naam. Hebu patia asome kabisa. Inasemaje brother?
Inasema
Sinagogi ni nini?
sinagogi sindikiza
Usome vitu vyako eh.
sinagogi msikiti wa
Soma nisikie, sisikii.
inaita sinagogi msikiti wa Yahudi.
Sinagogi nini? Ni nini? Aha, Yesu alikuwa Mjaluo.
Yesu hakuwa Mjaluo.
Alikuwa kabila gani?
Yesu mimi sijui kabila ya Yesu.
Wallahi unampata mtu hata hujui kabila yake brother.
Mimi sijui kabila ya Yesu.
Huo ni msiba. Ndugu yangu Yesu alikuwa Myahudi, sawa?
Ehe. Ehe.
Safi, umeelewa? Yesu alikuwa Myahudi, umenifahamu?
Ehe.
Tumeelewana?
Tuelewana.
Wayahudi walijenga nini?
Wayahudi walijenga sinagogi.
Ambayo ni nini?
Ilikuwa ni nyumba yao ya kufanyia ibada.
Biblia imesema nini Biblia?
Biblia inasema sinagogi msikiti wa Wayahudi.
Waislamu waliandika Biblia?
Waislamu hawakuandika Biblia.
Wakina nani wameandika Biblia?
Biblia iliandikwa na Kristo.
Wakristo wanatueleza ya kwamba sinagogi maana yake nini?
Sinagogi maana yake hapa naiona ni msikiti.
Msikiti.
Ehe.
Ukiona mtu anakwenda kanisani Jumapili na Jumamosi, nani huyo?
Ni Mkristo.
Mkristo.
Ehe.
Ukiona mtu na kanzu na kofia anaingia msikitini, nani huyo?
Muislamu.
Yesu alienda ndani ya msikiti, nani?
Unasema Yesu alikuwa Muislamu?
Sio mimi.
Ehe.
Wacha kuniwekelea brother. Tunaandika, tunaangalia maandiko.
Ehe.
Yesu alienda msikiti.
Msikiti.
Tena tunaambiwa desturi, maana yake kawaida yake, sawa?
Ehe.
Hebu mpatie dini wewe. Wewe mpatie dini.
Nimpatie?
Mpatie dini sasa, alienda msikiti.
Mimi Yesu naamini ni Mkristo.
Mkristo eh? Aha, 1:16 Mathayo. 1:16 Mathayo.
Samahani mwalimu, 1:10 Mathayo 1:16 Mathayo.
1:16. 1:16 wewe mwalimu 9:14 wewe.
Yakobo akamzaa Yusufu, Yusufu mume Mariamu, Mariamu aliyemzaa Yesu, Yesu aitwaye Kristo.
Safi. Mpe Yesu anaitwa nani?
Mkristo.
Rudia, rudia.
Yesu aitwaye Kristo.
Aitwaye Mpe Yesu anaitwa nani?
Kristo.
Kristo eh? Kristo kwa niaba ya maandiko ni jina dini.
Hiyo ni jina.
Jina. Kwa hiyo jina ya Yesu anaitwa nani?
Yesu Kristo.
Aha, lakini leo Kristo anaingia wapi?
Aliingia kwa sinagogi.
Sinagogi. Wewe unawajua watu wa msikiti lakini kwanza? Unawajua?
Watu wa msikiti.
Unawajua?
Mimi watu wa msikiti najua ni Waislamu.
Kama nani?
Kama huyu hapa.
Aha, amevaa nini? Amevaa Twende kwa Yesu.
Kanzu. Kanzu.
Huyu bwana anataka kujua huyu amevaa kanzu kama nani? Mpe huyo. 3:11 Luka.
Akawajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili.
Ehe. Mwalimu uko na ngapi?
Niko na karibu tatu mwalimu.
Tatu eh? Haya soma sasa.
Mwenye kanzu mbili
Yesu anasema mwenye kanzu mbili Mpe ndugu yangu, uko na kanzu?
na ampe asiye na kanzu.
Nani mimi?
Uko na kanzu wewe?
Naye nakwambia hivi,
Kabla kuniambia kwanza, nauliza swali, uko na kanzu?
mimi sina kanzu.
Yesu anasema kama hauna upewe ngapi?
Mpe kama hauna mpe mwenzako moja.
Apewe ngapi? Kwa hiyo Yesu anajua wewe hauna nini. Takbir! Ndugu yangu,
Haya, wacha nikutoe hapo katika hii neno la Bwana.
Hebu subiri kwanza, subiri kwanza, subiri kwanza. Waislamu takbir! Waislamu takbir!